Rayvanny alivyotoka kwa Mwambino, kwanza nimependa. Sawa? Nimependa kwa sababu gani? Sawa? Mtoto ukishakuwa na akili, nenda kaanzishe maisha yako. Ufeli, usifeli, Mungu yuko na wewe. Umeelewa sijui? Hicho nimependa. Na ndio maana hata alivyotoka tu, usiku wake nilivyoamka, nikaingia Instagram au sio bana, kwanza nimemfollow, aangalie ni manager Dingano, nimemfollow au sio bana, na comment vitu vingi au sio bana, like nampa ma viewers, yani sometimes naweza nikatia bundle la 3000 afu yani yeye tu au sio bana, kwa sababu alichokifanya ndicho ambacho mimi nilikuwa nakitaka kitambo. Kula alikuwa anadidimizwa, ananyonywa. Ukishatoka kama hivyo Rayvanny alivyotoka, afanye maisha yake, afanye muziki, au sio bana? Swala kwanza kumpiga piga biti sasa hivi, kama Baba Levo anavyoongea, ukimpiga biti sijui Mwambino sijui nani sijui nitakuvaa, huyu mwingine sijui anakuja, sijui ukimwongelea sijui Diamond. Who is Diamond? Diamond asongelewe kama nani? Mwenyezi Mungu aliyumba hii Allah tunamzungumzia kila siku, au sio bana? Nyerere ambaye ameiunda hii TZ tunamzungumzia kila siku, kafa, au sio bana? Who is Mwambino? Mkapa mwenyewe kafa, au sio bana? Magufuli mwenyewe mzee wa kazi kafa, na tunamzungumzia. Wewe usizungumzie umekuwa nani? Rayvanny ana sababu za kumzungumzia Diamond, inategemea anamzungumzia vipi.
Mchane tu
Amchane tu kitu gani bana? Inawezekana kuna mambo kayafanya kibao tu, ikibidi ni amchane tu, ndio muziki unavyotaka.
kwamba Harmonize anaenda kudrop kwenye mziki baada ya Rayvanny kutoka pale WCB, kwamba hivi sasa kijiji anakuja kukishika Rayvanny. Mzee wangu, unaposikia maneno wewe unazungumziaje?
Rayvanny
Kutoka WCB amekuja kukiteka kijiji, amekuja kuwabeba watu wote, Harmonize anapotea kwenye ramani,
anakuja. Kwa hiyo Rayvanny kutoka kwa Wasafi kwa kujitegemea kwa sasa hivi anakuja kumpoteza Harmonize.
kuja kumpoteza Konde ya.
Iko kitu hakipo. Na huwezi kumcompare Harmonize na Rayvanny, vitu vitu tofauti kabisa. Sawa? Haiwezekani, yani hamna kitu, iko tofauti kabisa. Yaani kama kuna mtu kakutuma kihivyo, hiyo baba haipo. Huwezi kumfananisha Rayvanny na Harmonize, ni vitu vitu tofauti. Hata mtoto mdogo ukimuuliza anakuambia vipi, mbona nyuza masoda ajabu? Yaani sasa na moja ongeza moja, mtoto mdogo namuuliza, atakwambia mbili tu. Unaona bwana, huwezi kumcompare Harmonize na Rayvanny. Who is Rayvanny? Rayvanny mtu mdogo sana. Sawa, inawezekana mkubwa kimedia. Unaelewa sijui? Lakini ya media gani anaifanya yeye? Ametoka Wasafi, sawa. Tumpe muda ili naye afanye kazi, tuone ataformas au atafanya vipi au atafanya kitu gani kwenye hii media. Kwa sababu media ina mambo mengi. Kule alikokaa alikuwa na management, alikuwa na lebo. So na lebo kama unavyoangalia lebo ya Wasafi kidogo imekuwa kubwa kwa namna moja au nyingine. So kuwa pale lazima nawe uwe mkubwa. Hata wewe mwandishi leo ukienda pale utakuwa star tu kwa namna moja au nyingine. Hata ukienda Konde Gang utakuwa star tu kwa namna moja au nyingine. Ila je, ukishatoka mahitaji yako ya wewe kama wewe na familia yako yatakutosheleza na idea zako? Si ndio bana? Kwa sababu idea nyingi zinatumika za kwako na za watu na za mabosi. Sasa hivi siko yeye kama yeye, basi tunamtangulia Mungu na yeye apambane, au sio bana? Awe kama Konde Gang au Wasafi au timu zingine. Lakini ukiniambia Harmonize na Rayvanny, eti Rayvanny ametoka Wasafi kuja kwa Diamond nini, kuja kwa eti haje kumshusha Harmonize kimziki, hiyo kitu haipo bro.
Okay. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond ni mjanja sana, au sio? Ameamua kumwachia Rayvanny atoke ili mradi yeye asishindanishwe na Harmonize. Unafahamu kinachoendelea kwenye mitandao saizi kwenye mziki, battle kali ni baina yake yeye pamoja na Harmonize. Watu wanatafsiri kwamba Diamond ni mjanja, ameamua kumtoa Rayvanny kwenye lebo ili Rayvanny aende akashindane na Harmonize ili yeye sasa asishindanishwe pamoja na Harmonize kwa sababu battle yake ilikuwa anaiogopa sana. Watu wanatafsiri Diamond mjanja na muogopa Harmonize, ameamua kumtoa Rayvanny, Rayvanny akashindane na Harmonize. Mimi Dingano, unavyosikia maneno kama haya, wewe unatafsiri vipi?
Kwanza umeshazungumza kwamba Diamond anaogopa battle na Harmonize, si ndio? Yuko cha kwanza. Cha pili, au sio bana? Huwezi kuniambia Rayvanny leo hii ametuma na Diamond eti kumtoa aweze kushindana na Harmonize. Harmonize hawezi kushindana na Rayvanny. Sawa bana? Na hata Harmonize hawezi kushindana na Diamond. Sawa bana? Harmonize anafanya muziki wake, anafanya muziki mzuri, maisha yanaenda hivi. Ila sasa timu kwa namna moja au nyingine, au kutokana na jamaa upande wa pili, kuna watu wengi ambao wanamchukia Dogo Janja, ndio zinakuja hizi kiki kwa namna moja kwamba mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi. Yaani mpaka muda mwingine kama unavyoongea kwamba battle la Harmonize na Diamond ndilo ambalo liko sahihi. Sawa, na Mondi mwenyewe anaelewa. Na unafahamu sasa hivi kimuziki ukoje. Yaani Mondi sasa hivi ana mpya. Anaimba nyimbo zake za ajabu ajabu, lakini dogo nyimbo zake anazoimba zinaeleweka. Wewe mwenyewe unafahamu swala hilo. Sawa bana. Rayvanny sasa hivi ana nyimbo gani? Ana kitu gani? Au ana mpangilio gani wa kusema hawezi kumpindua eti Konde Boy au Harmonize? Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sisi shida yetu tuko na Diamond.
Huyo Diamond hawezi kumtumia Rayvanny. Kwanza hawezi kumtumia Rayvanny. Rayvanny muda wake umefika, naye kaenda kujitegemea kimaisha yake. Sawa bana. Ana mipango, ana swaga. Abaki na yule demu wake pale Wasafi. Full stop. Watu wote washaondoka. Umeelewa sijui? Ana mpya sasa hivi. Umeelewa sijui? Atabaki kuwashika hao ambao wajitambue. Ukubwa wa jina maana yake nini? Ukubwa ni maendeleo. Ukubwa ni pesa, au sio bana? Wasafi ni ukubwa wa jina tukiwa pale. Lakini ukishatoka pale unaweza kutafuta mchele kwa namna moja au nyingine, au sio? Lakini Wasafi ni lebo ambayo kwanza inawafanya wasanii vitu vi tofauti, haswa kimaendeleo. Mchele, jina sio issue, issue ni pesa. Sawa bana, huwezi kukaa Wasafi miaka kibao, mwisho wa siku hata mama yako hajamjengea nyumba, gari una, au sio bana, unafanya kazi kibao, unatumika kwenye vitu kibao kwa namna moja au nyingine. Watu wangapi wametoka Wasafi mpaka sasa hivi wako wapi?
Mbona Harmonize baada ya kutoka Wasafi pale alitoka na mkwanja mrefu na alilipa kabisa milioni 600. Huoni kwamba alipokuwa Wasafi pale alizikusanya hata hizo milioni 600?
Sio alivyokuwa Wasafi amezipata hizo pesa, sawa bana. Kama angezipata hizo pesa, si ndio bana, basi wasingeweza kumwambia hivyo alipe milioni 600. Sio, unanielewa? Yaani mambo ya milioni 600 ni vitu vingine tofauti. Umeelewa? Alivyotoka Wasafi, au sio bana? Au alipokuwa Wasafi alikuwa na hela? Alikuwa na nini? Alikuwa na brand gani? Alikuwa na kampuni gani ambayo imemchukia bana kama vipi tutangaza hata biashara? Kuna kitu gani alikuwa anafanya? Hamna kitu. Hebu angalia hata picha tu kipindi iko pale na sasa hivi ikoje. Hebu angalia furaha kwa nayo sasa hivi. Unajua furaha wewe? Yaani furaha ni kulewa na marafiki, furaha ni kucheza na marafiki, furaha una enjoy na marafiki. Na I'm saying my friend, iko hivyo yani.
Okay. Na watu ambao wanazungumza kwamba Harmonize hana mipango, management yake haina mipango, jamaa anatoa nyimbo ni remix, yani anashirikishwa ovyo ovyo, yani anakuwa ni msanii wa kawaida.
Sio msanii wa kawaida, au sio bana? Msanii bora yeyote lazima kwanza uwe na nini? Korabo. Au sio bana? Tofauti tofauti. Haijalishi ni korabo aina gani, kikubwa ipite. Au sio bana? Na hiyo hiyo korabo ije nazungumzia nini? Nazungumzia muziki mzuri, kila mtu anaupenda. Au sio bana? Tumepiga korabo na yule bi mkubwa yule pale wa Injili, au sio bana? Ngoma si imepita? Si ndio bana? Tumepiga korabo na nani Mabantu ya kwanza, unapunguza utamu, au sio bana? Na mpaka sasa hivi deka ngoma sisi zimepita. Si ndio bana? Tumepiga korabo na watu wangapi? Tofauti tofauti Afrika Mashariki na Magharibi. Au sio bana? Ngoma sisi zimepita. Kwa hiyo muziki ni kujichanganya bro. Umeelewa sijui? Muziki ni kujichanganya, haswa kujichanganya na zile hit ambazo zitakufanya na wewe sometime, au sio bana, ubeng kwa namna moja au nyingine. Umeelewa? Kwa anachokifanya Dogo Janja, anafanya muziki ambao anaamini kwamba muziki kwanza umeanzia chini. Kuna watu wa chini na kuna watu wa juu. Na anajua hii Afrika, au sio bana, kuna watu Kiingereza wajui. Sawa bana. Na sio wajui, wengine wanajua Kifaransa, wajua na wengine wanajua Kiarabu, au sio bana? Wengine wanajua lugha tofauti tofauti. Umeelewa sijui? Kwa hiyo unavyoanza muziki kutoka chini kwenda juu ndio kitu kizuri. Anaongea nyimbo za Kiingereza, anaongea nyimbo tofauti tofauti na watu wanasikiliza nyimbo za kimataifa, nyimbo za nyumbani, nyimbo za Afrika Mashariki, nyimbo za Afrika Magharibi na nyimbo za dunia juu. Mwenyewe unaona.
Watu wanasema Harmonize ameishiwa, ndio maana amebase sana kwenye mapenzi. Awasupport wasanii wake kama Ibra, Angela, ana jambo, Killy, Chidi hawana jambo. Yeye amefocus na bi mkubwa, amefocus na mama.
Amefocus kwenye mapenzi kwa sababu, au sio bana, yule si mpenzi wake na alishaachana naye, unafahamu swala hilo? Na aliachana naye kwa namna moja au nyingine, si upande wa pili ndo alimtumia ili kufanya mambo mengi ajabu ajabu kumpindua kimuziki, au sio bana? Lakini dogo alichokifanya nini? Ni kupunguza maumivu ya mapenzi, akamwacha yule mwanamke kwa namna moja au nyingine, akastiki, maisha yakapita hivi. Mwisho wa siku Dogo Janja mkwanja nao, pesa nayo, au sio bana? Kamwomba samahani bi mkubwa, na unaona kabisa katumia nguvu kubwa kumwomba samahani nani? Mama mtu, au sio bana? Kwa hiyo ile ni furaha yake. Mapenzi, mapenzi, kazi, kazi. Alafu uzuri wake basi, mapenzi yana bang, au sio bana? Na tunaondoka na viewers. Mziki una bang na tunaondoka na viewers. Yaani kila kitu tunachokifanya sasa hivi ndo habari ya mjini, au sio bana? Upande wa pili kuna nini mjomba? Au sio bana?
Meneja Dingano, nikwambia kwamba unitajie list ya wasanii wakubwa hapa Tanzania, wasanii watatu tu, utanitajia nani na nani? Pamoja namba 2 namba 3.
Afrika au Tanzania?
Tanzania tu, tuanzie hapa hapa Tanzania, Afrika tusiende huko.
Tanzania. Wasanii watatu.
Wakubwa ni wa kwanza, wa pili na watatu.
Kubwa kinini? Kijina, kifedha.
Kijina, yani wanafanya hit, yani ndo wana hit saizi, yani wakali.
Yaani kijina wana hela.
Wakali wana hit saizi.
Kifedha, kijina.
Kifedha na kijina.
Kifedha na kijina. Si ndio bana? Wa kwanza Alikiba.
Au sio?
Yeah. King Kiki.
Wa pili.
Yeah. Au sio bana? Huyo ndo wa kwanza. Twende mbele, twende nyuma. Tutaongea tutafanya nini? Au sio bana? Yule jamaa ana mkwanja, yule jamaa ana pesa, yule jamaa ana kila kitu, yule jamaa anajua kuimba muziki. Mpaka sasa hivi ana miaka kibao yupo kwenye muziki. Ndio kwanza anaimba jana. Huyo sio mtu wa kushindana naye. Tuzungumze vitu vingine. Wa pili, au sio bana? Anakuja, yani msanii wa pili mwenye pesa, au sio bana? Na jina, anakuja Konde Gang, Mnyamwezi.
Konde Gang, au sio?
Yo yo, ndo nafasi ya pili.
Mzee mkoa.
Ya tatu tunamwachia Mwambino. Tunapita hivi. Iko hivyo.
Kwa nini unahisi kwamba Harmonize amemzidi hadi Diamond kwenye pesa na kijina? Wakati tunaona Diamond sasa ananunua ndege, Harmonize anatembelea bado V8, Diamond na Rolls Royce, Escalade mbili. Harmonize bado yuko kwenye V8 mzee wangu.
Alipe kwanza mishahara ya Wasafi ile afu ndo akanunua ndege. Sawa? Ndege sio viatu kama unavyoenda pale Mlimani City ukanunua labda 200,000. Sawa? Ndege sio chakula kama unavyoenda kununua chakula cha Bukujelo kwa mantilia. Ndege sio upepo ambao unavuma tu ukapita hivi. No. Ndege ni vitu vingine tofauti na tunavyoviona hapa. Ndege mjomba ni mambo mengine. Mwambino hawezi kununua ndege. Na hana hiyo pesa. Kwanza ataiweka wapi? Anajua geji ya ndege kiasi gani? Matumizi yake. Anajua matumizi ya ndege kabla hajafika angani. Anajua geji ya ndege kukaa tu ndege kwa siku ni kiasi gani? Hawezi kununua ndege.
Kwa hiyo Diamond na Harmonize, mwenye hela ni Harmonize.
Hizo ni kiki za Diamond za kusema nanunua ndege. Hizo ni kiki zake tu kwa sababu hana mipango sasa hivi. Nyimbo hana. Umeelewa sijui swaga hana. Swaga zake ndio hivyo, kiki zake ni Zuchu. Au sio bana? Wakishikana shikana ndo kiki. Wakifanya fanya hivi ni kiki. Hana hela kununua ndege. Sawa bana. Hiyo lori zenyewe pale ile tunaomba mpaka sasa tuletee kadi, anashindwa kutuletea kadi. Why? Vipi babu? Hana pesa kununua ndege. Mwambie unafanya mambo mengine.
Okay. Meneja Dingano, watu kuuliza kwamba kama unasema Harmonize ndio msanii ambaye wa pili kuwa na jina kubwa na hela, mbona show za Marekani alienda mara moja tu, mwenzake yuko Marekani huko anakisanua, anaenda sehemu za mbali
Ameenda Marekani amekisanua wapi? Kwa show ipi?
kama za Burna Boy.
Wa. Wewe unazungumzia Burna Boy na Mwambino? Sio Mwambino tu, sizungumzie Burna Boy na wasanii wa Tanzania. Pua. Umeelewa sijui? Burna Boy, yani Burna Boy mweke kati na Mwambino. Hivi show za Burna Boy unazijua vizuri? Au nikuonyeshe? Mzee baba, show za Burna Boy ni vitu vingine tofauti. Afrika, yani ni dunia. Sawa, dunia inasimama bana akifika sehemu. Wizi akifika sehemu dunia inasimama. Dunia inasimama, afike Paris, afike sijui Uingereza, afike sijui Portugal, afike sijui Malaysia, afike nchi zote za Ulaya unazozijua wewe, zote zile. Mabara yote ya Ulaya, Afrika, yote. Hao watu ni hatari. Hatuwezi kuwafanisha na wasanii wetu. Sawa, Mwambino hawezi kufika zile level. Hata robo hajafika. Kwa show zipi amezifanya? Ameenda Ulaya amefanya show gani? Kapiga show mchana, pana luka luka tu kama Masai vile anamwaga mwaga maji. Au sio bana, show zinakuwa vile. Mzee baba, usimfananishe Mwambino na Burna Boy. Acha kabisa. Acha. Fananisha Mwambino na hawa na sijui na watu wengine ambao wapo hapa.
Okay, Meneja Dingano, tumalizie kwa hili hapa. Watu mtaani wanasema kwamba Rayvanny ndo ambaye anaongoza kwa stream. Rayvanny ndo ambaye anaongoza kwa views wengi, na ndo ambaye alifanya collab kubwa kimataifa na ndo mwenye tuzo ya MTV. Si Harmonize, si Diamond Platnumz. Ukimlinganisha Harmonize na Rayvanny katika upande wa stream, wewe unaona nani ambaye anaongeza streams wengi?
Tunamlinganisha hapa tunamlinganisha Harmonize na Diamond. Sawa bana? Haya, tufanye Rayvanny amechukua tuzo ya BET. Sawa. Haya, tufanye Rayvanny ana nini sijui unachokizungumza wewe. Au sio bana? Muziki uko wapi? Sisi tunataka muziki. Umeelewa? Sisi tunataka muziki. Wewe nunua gari, wewe nunua renji, wewe chukua mwanamke, wewe lala nyumba ghorofa 4, wewe lala kitanda kisafi. Sisi na visimu vyetu hivi vya tekno hivi, sisi tunataka muziki mzuri. Hayo maisha yako uliochagua. Magari, nyumba, watoto, bata, sijui, lakini tunachokitaka sisi muziki ndio unamata kwenye akili. Fanya wenye akili wausikilize. Hayo mambo mengine utajua mwenyewe. Sawa. Sasa anakuuliza hapa okay, nakuuliza wewe mwandishi, toka mwaka jana mpaka sasa hivi Diamond ana nyimbo gani mzuri? Rayvanny, subiri basi.
IP
Huyo Rayvanny unemwongelea hapa anatuza BET. Unemzungumzia. Sawa bana. Amefanya collab na wasanii wakubwa. Sawa bana. Ana kitu gani? Yaani ukimwangalia na nini na ambacho sisi tunaweza tukazungumzia kama
record label ile kubwa Next Level Music ile.
Next Level ya kwake. Next Level sio wa Zimbabwe. Yule jamaa, nani asiofahamu? Au hujui? Wewe ufahamu mwandishi? Ana hela kutengeneza Next Level. Eh?
Okay, nataka nifahamu busara zako, meneja Dingano, busara zako, nataka nifahamu mtazamo wako ni upi?
Kikubwa nilichokuelewa kwa sababu unajua twende mbele twende nyuma. Unajua ukiongea ukweli sometime au sio bana ndo mpenzi wa Mungu. Rayvanny alivyotoka kwa Mwambino, kwanza nimependa.
Unapenda au
Sawa? Nimependa kwa sababu gani? Sawa? Mtoto ukishakuwa na akili, nenda kaanzishe maisha yako. Ufeli, usifeli, Mungu yuko na wewe. Umeelewa sijui? Hicho nimependa. Na ndio maana hata alivyotoka tu usiku wake nilivyoamka nikaingia Instagram au sio bana, kwanza nimemfollow, aangalie ni manager Dingano, nimemfollow au sio bana, na comment vitu vingi au sio bana, like, nampa ma viewers, yani sometimes naweza nikatia bundle 3000 afu Ni yeye tu. Au sio bana? Kwa sababu alichokifanya ndicho ambacho mimi nilikuwa nakitaka kitambo. Kula alikuwa anadidimizwa, ananyonywa. Umeelewa? Sasa hivi dogo atasimama yeye kama yeye kwa nafasi yake na muziki utatembea. Au sio bana? Tunachokitaka muziki utembee. Tunataka muziki kama wa Nigeria. Au sio bana? Kulikuwa na wasanii P Square. Sawa bana. Kulikuwa na wasanii akina nani Jan Jan nani Jan nani sijui Jan nani wale sijui wale. Au sio bana?
Di baba yule.
Wala.
Two Face.
Akina D'banj, au sio bana, wasanii wakubwa yani, au sio bana, ambao wameiti pale Nigeria fomu kutangaza muziki kidunia, au sio bana? Yani kila kitu kiko sawa, lakini wakaja akina Wizkid, akina Davido, au sio bana? Sasa hivi wanakuja akina Burna Boy, au sio bana? Sasa hivi wanakuja akina Rema, au sio bana? Wanakuja sijui kuna yani kuna madogo janja wakali yani, au sio bana? Wanaiti. Hao madogo janja ma underground akina Rema hao. Angalia show ya Rema alivyoenda Paris. Kijiji Rema underground in Nigeria ambaye ana hit. Ameenda Paris amekusa, yani ameondoka na kijiji. Mwenyewe sijui wewe muziki tunataka vile. Kama vile Harmonize alivyotoka kwa Wasafi, amejitegemea, tumeona njia yake anayopita na anabengi, maisha yanaendelea na kila kitu tunaona anafanya na mafanikio aliyokuwa na sasa hivi tofauti na mwanzo. Ndio maana hata mjomba ameongea kwamba wale wanadidimiza wasanii, huwezi kumpa msanii 40% wewe ukachukua 60%. Why ndugu yangu? Unaweza ukafanikiwa kimaisha, au sio bana? Kwa hiyo tufanye kitu kimoja kwenye maisha, si ndio bana? Ukishatoka kama hivyo Rayvanny alivyotoka, afanye maisha yake, afanye muziki, au sio bana? Swala kwanza kumpiga piga biti sasa hivi, kama Baba Levo anavyoongea, ukimpiga biti sijui Mwambino sijui nani sijui nitakuvaa, huyu mwingine sijui anakuja, sijui ukimwongelea sijui Diamond. Who is Diamond? Diamond asongelewe kama nani? Mwenyezi Mungu aliyeiumba hii Allah tunamzungumzia kila siku, au sio bana? Nyerere ambaye ameiunda hii TZ tunamzungumzia kila siku, kafa, au sio bana? Who is Mwambino? Mkapa mwenyewe kafa, au sio bana? Magufuli mwenyewe mzee wa kazi kafa, na tunamzungumzia. Wewe usizungumzie umekuwa nani? Rayvanny ana sababu za kumzungumzia Diamond, inategemea anamzungumzia vipi. You know what I'm saying?
Mchane tu.
Amchane tu kitu gani bana? Inawezekana kuna mambo kayafanya kibao tu, ikibidi ni amchane tu, ndio muziki unavyotaka.